Kabla hata wino kukauka tangu aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kujiuzulu, muungano wa upinzani CORD unasema kuna mengi yanayostahili kufanywa na rais.
Is that the government as currently constituted is dysfunctional. The time has come for the president to dissolve the cabinet and appoint a new one and subject any persons retained from the former cabinet to a fresh round of parliamentary vetting.
Msimamo huo mkali unajiri siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua mswada wa kupambana na ulaji wa hongo kwa ushirikiano na sekta ya kibinafsi hapo jana.
Tumesema yale ambayo yamesema jana ni maneno ambayo yamekuwa pale, kwa hivyo ni mambo ni yale yale. Maana yake sheria ziko, tumesema hakuna upungufu wa sheria ya kupambana na ufisadi. Ile ambayo inakosekana ni nia.
Aidha, kupitia kwa kiongozi wake Raila Odinga, CORD imesema kuwa kubuniwa kwa ofisi ya bajeti chini ya afisi ya rais ni njia mojawapo ya kumrejesha Anne Waiguru uongozini kupitia mlango wa nyuma na kudai majibu kuhusiana na matumizi ya hati ya dhamana ya Eurobond.
Waiguru is yet to be cleared of corruption allegations. Now she is poised to head the country's entire budget allocation as a light duty.
When one of us goes around in one weekend contributing up to 25, 30 million shillings to Harambees, even if you owned Barclays Bank or KCB, you don't spend money that way.
Tiba ya donda la ufisadi nchini, wanaCORD wanarai ni kukaguliwa kwa mali ya wafanyikazi wote wa umma na namna walivyojitajirisha. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.